Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Zote, na ndio maana na sisi mpaka leo tunakwenda tukiendeleza yale ambayo tumeelekezwa na mashekhe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumzia mikusanyiko sana tena. Pengine hii inaweza ikawa ni moja katika maneno yanayosemwa, mikusanyiko yenu hii haina faida, mikusanyiko hii ni ya hasara. Mtume sallam akaeleza katika hadithi, tena hadithi zimekuja katika mapokezi tofauti, katika njia tofauti. Moja katika hadithi hizo ashabu sunani wote wameipokea kasoro Ibn Majah peke yake. Mtume sallam anasema, ma jalasu qaumun majlisa la yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala an-nabii illa kana majlisuhum alayhim tiratan yawm al-qiyama. Mtume sallam anasema hawakusanyiki watu katika mkusanyiko wao, au hawakai watu katika kikao chao chochote kile, katika kikao hicho ikawa hawamfanyii dhikri Mwenyezi Mungu, la yadhkuruna Allah, hawamtaji Mwenyezi Mungu, wala yusalluna ala nabii, wala yusallu ala nabii, riwaya moja imekuja hivyo, hawala hawamswalii mtume, illa kana majlisuhum alaihim tiratan, isipokuwa kikao chao hicho kitakuwa na majuto siku ya Kiyama. Mashekhe wanatuambia katika mafuhumu ya maneno kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa. Nyuma yake maana yake ni kwamba mkusanyiko wowote ule, haujalishi umeupa jina gani, umeita maulidi, umeita jitimai, umeita kijiwe cha kahawa, kama itakuwa shughuli yenu hapo ni kumswalia mtume na kufanya dhikri, maana yake mkusanyiko huo una malipo makubwa siku ya Kiyama. Sallu ala Muhammad. Hatuhitaji kutafuta maneno mengine wakati haya mambo yako wazi na hadithi ziko nyingi. Mkusanyiko wa maulidi ndio mkusanyiko pekee duniani anaoswaliwa sana mtume kuliko mkusanyiko mwingine wowote ule. Sasa mtu anakuja kunyang'anya, anakwambia wewe haina maana mkusanyiko huu. Mikusanyiko mtume kaeleza kwa ujumla wake, mikusanyiko yenye hasara na majuto. Tena katika riwaya moja Mtume sallam anasema in yasha yu'adhibuhum wa in yasha afa anhum. Mungu mwenyewe ndo akitaka hao wanaokaa katika mkusanyiko ambao hawamsalii mtume wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mungu mwenyewe akipenda wasamee, akipenda waadhibu. Katika riwaya nyingine akasema wa in dakhalul janna lithawabi, kama wataenda peponi kwa sababu zingine, lakini sio kwa mkusanyiko wao huo. Maana yake mkusanyiko wa maulidi lengo lenyewe haswa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya dhikri ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mkusanyiko wenye faida kuliko mkusanyiko mwingine wowote duniani, labda mkusanyiko wa Maka na Madina. Lakini yako mengi ya kusema. Mtume sallama, moja katika mambo aliyotuhusia akasema, aula nas alayya au aula nas li yaum alqiyama man akthara alayya dhikra, man akthara alayya salata, kwamba mtu wa mwanzo, mtu muhimu, mtu bora kwangu mimi siku ya kiyama ni yule mtu ambaye atakuwa amezidisha sana kuniswalia kuliko watu wengine. Sallu ala habibi Muhammad. Na akasema man la yusalli alayya la dina lahu, yule ambaye haniswalii hana dini huyo. Lakini riwaya ziko nyingi. Moja, Mtume sallam anasema ya kuhusu faida ya kumswalia, anasema man salla alayya alfa marra biyaumin la yamutu illa yura maqadahu fil janna, Kwamba mtu ambaye ananiswalia mara 1000 kwa siku afi mpaka aoneshe sehemu yake kufikia peponi. Swala la Habibi Muhammad. Ndugu zangu, hizi vita za kimadhhabi sisi sehemu yetu, na muda wa kuyazungumza hatuna tena, kwa sababu ukishikamana na mtume hakuna jambo utakaloshindwa duniani. Hili nakupeni ushahidi. Kuna mwaka 2008 kuna watu walikwenda kule na Mwanga, walitukana sana maulidi, wakamtukana sana mambo ya nini, hii mambo ya hitima, wakashambulia sana usufi na akida ya kisufi. Wazee kule wakaja Dar es Salaam kutafuta msaada. Watu waliowafuata mmoja hapo mie na mwenzangu bwana Kazuba. Sasa tukawa tunaulizana, tunakwenda kwenye mjadala huu, tukamfuata Sayyid Ahmad al-Badawi kwenda kumuaga na kumtaka ruksa na tupatie fatha. Alichosema swali moja tuliuliza, mnayo mafahimu? Tukamwambia ndio tunayo. Akasema basi nendeni. Basi fatha nendeni. Yaani alisema hivyo tu. Kilichotokea, wale wenye kumbukumbu hawana waangalie kwenye mtandao, wametumbukiza. Japo kuna mada moja wameitoa kusudi na wana maana yao, lakini hicho kilichobaki sikilizeni katika mtandao, mtaona tulichokifanya, kwa sababu mtume ukimtetea lazima ushinde. Yaani hakujalishi uwezo ulionao wa kielimu wala nini, kwa sababu mtume kasimama kwenye haki. Sasa hii ni sehemu moja, kwa sababu nimeambiwa na muda nao pia unakwenda.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.